Mnamo tarehe 15 Agosti 2024, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alitoa tangazo la uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 na kueleza kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 Novemba 2024. Katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, yapo matukio muhimu ambayo ningependa wananchi muweze kuyafahamu na kuyafanyia kazi kama ifuatavyo. Kwanza ni maelezo kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo yatatolewa rasmi tarehe 26 Septemba 2024, na maelekezo hayo yatatolewa na msimamizi wa uchaguzi katika maeneo yenu ya utawala. Hivyo mtapata maelezo hayo katika maeneo yenu. Pili, kutakuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litakalofanyika kwa siku 10 na litaanza rasmi tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi Oktoba 2024. Kila mwananchi anapaswa kujiandikisha katika kijiji, mtaa au kitongoji chake kwenye kituo ambacho atapigia kura. Vituo vyote hivyo vitaainishwa na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo yenu. Katika mkoa wetu, siku chache zilizopita, kulikuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura lililofanyika kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 10 Septemba 2024. Ieleweke wazi kuwa zoezi hilo halihusiani na uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Kwa mantiki hiyo, kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024, kila mwananchi ajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili apate haki ya kupiga na kupigiwa kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa maana hiyo, usipojiandikisha hautoweza kupiga kura katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Zoezi tulilolifanya mwezi Septemba ilikuwa ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa hapo mwakani.